Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna ujumbe haufai kukosa ni hii. Kuna kitu cha maana sana ambacho kinakufanya wewe. Nimekuwa nikifundisha hii katikati ya wiki, lakini nilipokuwa pale bado still roho inanisisitiza. Kwa hivyo kuna mtu hapa anatakikana pia hapa apokee. Amen. Kwa sababu kuna maroho mengi unapatana nayo, kuna vitu vingi unapatana navyo, lakini unatakikana uweje ndio mambo kama haya mengine yasikupate. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, mwambie mwenzako kuwa moto. Mwambie tena kuwa moto, wala usiwe baridi. Maana ukiwa baridi mainzi atakufia hapo, lakini ukiwa moto mainzi ataogopa. Amen. Hii ni ya muhimu. Na Kutoka, kitabu cha Kutoka tutagusia tu. Ukiwa laini zako zitakuwa pamoja na zangu, utaelewa. Wangapi wamemfuata Yesu kanisani? Hii ni baada ya maisha yako. Amen. Tutaenda katika kitabu cha Kutoka. Wacha nishukuru Bwana Yesu, na nikabidhi neno hili mbele zako na mbele za malaika wako. Umenipatia waumini wako wakubwa kwa wadogo, wamekufuata wewe, hawajanifuata mimi. Walio mahali hapa wengine wana heshima zao Baba. Naomba neno hili likatoke katika kinywa chako, lisiwe langu hata moja. Umeniita na ukanipaka mafuta kwa ajili ya wakondoo zako nao waleta katika madhabahu yako ya Yerusalemu. Sasa hivi naenda kunena na wao watoto wako wa Yerusalemu. Nena nao, uwape laini zote za mbinguni, kila sauti inayotoka Baba wakaweze kuisikia na ikafanye kazi. Mimi ninahubiria wale ambao ni watoto wako wote, lakini ikiwa kuna mtu amevaliwa na roho isiyokuwa yako, hilo neno Baba likatoe yule muovu ambaye anamfanya anakataa neno, likatoe hiyo maagano yaliyoshikilia maisha yake, kwa sababu neno lako ni moto na neno lako ni upanga na neno lako lina nguvu na neno lako linatawanisha nafsi na roho. Ni Yesu, uanze nami umalize nami. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sote tumeomba na kunyenyekea mbele zako na hata kuamini. Amen. Naomba unisikilize kwa makini sana. Wewe kwa utaratibu na usinicheleweshe, twende jinsi ilivyo.
Amen.
Ndio.
Kutoka 3 kuanzia 1 nasema,
Yes.
basi huyo Musa alikuwa akilichunga kondoo la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Ndio. Ndio.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu.
Ndio. Ehe. Malaika wa Bwana alimtokea katika nini?
Mwali wa moto.
Katika katika
Mwali wa moto. Mwali wa moto.
Katika miali ya moto. Malaika wa Bwana akatokezea katika malaika Na miali ya moto, miali ya moto. Sema miali ya moto. Mungu anatokezea katika miali ya moto. Hata usiwe na haraka ya kunipigia makofi, nataka uelewe kwanza.
Amen.
Unaposema jambo livute kiroho, kwa sababu kuna vitu vingine mtoto wangu sikupenda kwako, maana maandiko yanasema mwili na roho ni vitu vilikuwa vikipingana tangu zamani.
Amen.
Nikaja nikakwambia kitu, nikakwambia saa zingine unaweza kupanga kufunga siku ngapi na ukafunga siku, mwili umepata nini? Nafasi kuliko. Naye Yesu anasema atabatiza watu katika roho na kwani mbona huu moto unatajwa sana?
Amen.
Hata Musa alitokezewa na miali ya moto.
Amen.
Mwambie mwenzako kuwa moto. Anza kumwambia mwenzako kuwa moto. Mwambukize tu, kama hana apate moto, mwambie kuwa moto. Kuwa moto. Mungu akutokezee. Endelea.
Amen.
Utanielewa tu. Huu ni mwanzo.
Amen.
Unasikia kabisa hali yako imeanza kubadilika. Kuna vitu umeanza kuvisumbua sasa ambavyo vilikuwa vinapingana na maisha yako. Kwa sababu hakuna shetani ambaye anapenda moto. Hakuna wachawi wanaopenda moto.
Amen.
Hakuna nyoka anayependa moto. Amen. Sikiliza kwa makini, endelea.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio. Ehe.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Akatazama. Ndio. Kijiti. Huu moto unaozungumziwa si ule moto ambao ni nyumbani kwako.
Amen.
Huu moto unaozungumziwa ni moto wa Yesu.
Amen.
Ukiwa mwenye haki utatembea na moto, lakini hautachomeka. Lakini autaye kwa maovu yake atachomwa na ule moto wako ulio ndani yako. Amen.
Amen.
Endelea. Akaambiwa nini?
Amen.
Ndio.
Musa akasema, nitageuka sasa, niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki
Musa akasema, nitageuka sasa, nimeone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
hakiteketei.
Endelea.
Amen. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Ehe. Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Endelea.
Musa, Musa, akasema, mimi hapa.
Musa, Musa, yes, mimi hapa. Endelea.
Amen.
Ehe.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Eh. Usikaribie hapa. Oh, pigia Yesu makofi.
Amen.
Hauwezi kuwa na moto wakati unapenda dhambi. Hauwezi mwanangu, lazima uvue dhambi, ubadilishe uwe moto, na ukiingia pale kwa Mungu hautachomeka. Haleluya! Lakini ukiingia kwa Mungu ukiwa na dhambi utachomeka.
Yes.
Nazungumza na mtu hapa ambaye anataka kuua maroho. Hauwezi kuua maroho wakati wewe mwenyewe umeuliwa.
Amen.
Halo? Hauwezi kuchoma shetani unakosa moto. Amen.
Amen.
Akaambiwa vua viatu vyako kwanza ndio nianze kuongea na wewe. Ndio maana huwa naambia watoto wangu, ukitaka kufanikiwa, ndio juzi nikawatolea mfano. Chai iliyo moto na chai iliyo baridi, ni ipi ambayo inakuja kukufia inzi ndani? Mbona inzi asifie kwa chai ya moto? Anafanya nini? Anaogopa? Shetani ni inzi kwako.
Haleluya. Wambea ni mainzi kwako, wachawi ni mainzi kwako, lakini ukiwa moto hawawezi kukukaribia, hawawezi kukaribia.
Amen. Amen.
Hata kama wanakuendea kinyume, lakini watakuogopa, watasema ni moto yule. Moto ndio unaogopewa. Mwanangu, kuwa moto, hata uliye karibu na yeye hapa atakupiga vita, lakini hatakuweza. Ikizidi sana, wewe ndio atateketea yeye. Hata sima ukiitoa kwa moto, juzi niliwaambia, hata sima ukiitoa kwa moto ukiiweka mahali hakuna mainzi saa hiyo, lakini wacha ipoe, atadunda. Kuwa moto kwa ndoa yako, kuwa moto kwa kazi yako, kuwa moto kwa watoto wako, kuwa moto kwa maisha yako, kuwa moto kwa kazi yako, moto kwa huduma yako. Wataipiga vita, lakini hawezi kuizima hiyo. Haleluya! Hawawezi kuizima, hawatakuzima, hawatazima ndoto zako, hawatazima ndoto zako, lazima zitafanikiwa. Mwanangu, ninakuambukiza roho ya kwamba usishindwe, usishindwe, usishindwe. Mama, usishindwe, endelea kung'ang'ana. Anayepiga vita maisha yako, endelea kung'ang'ana. Kijana, endelea kung'ang'ana. Mzee, endelea kung'ang'ana. Unapong'ang'ana unajawa nguvu, unajawa moto, moto unazidi. Jinsi unapong'ang'ana ni sawasawa na kuchochea kuni katika moto, unazidi kuwa mwingi. Lakini ukikosa kung'ang'ana, zile kuni zinafifia na moto unazima. Watu wanakuja kucheza pale, maumbo wanakuja kulala kwa hiyo mazizi. Kuna watu weka kule nyumbani ulikuwa ukiwasha moto, moto ukishazima, kesho asubuhi utakuta umbwa limelala pale, lakini ukikuwa na moto hawezi kukaribia.
Amen.
Unafuatwa na maroho ya usharati kwa sababu hauko moto. Unafuatwa na maroho ya kusengenywa kwa sababu hauko moto. Lakini wakiongea hata wewe haitakugusa kwa moyo. Wacha waendelee, wacha waendelee. Hata wakiongea, hata wakiongea kwa uganga, hata wakiongea kwa uchawi, watakupata Yerusalemu ukiwa unarukaruka, watakupata Yerusalemu ukiwa unaimba, watakupata Yerusalemu ukiwa unahubiri, watakupata Yerusalemu ukiwa unabarikiwa, watakupata Yerusalemu ukiwa unainuliwa. Haijalishi ni maneno ya, haijalishi mwanangu, utabarikiwa, wapende wasipende. Watakupata vile tena, ikizidi watakupata huko kiwango kingine. Mwanangu, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Wanaokupiga vita badala ya kupungukiwa, ukazidishiwa, ukazidishiwa, ukazidishiwa katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikwambie kitu. Si wewe watu wanakuona ni mtu wa kawaida, wanakuona ni mtu wa kawaida, ndio maana wanakusengenya. Usijiinue, baki hivyo hivyo. Wacha wakudharau, wacha wakuseme, lakini ukiona watu wanakuongelea na umekuwa mtu wa kawaida, lakini bado wanakusema, ujue kilichoko ndani yako ni cha thamani sana. Ujue kilichoko ndani yako ni cha thamani sana. Hakuna kitu kingine, hicho hicho kinachoonekana, hicho hicho kinachoonekana. Usisema mbona kila siku mimi, wacha waongee, uko tofauti na wao. Hata hivyo mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa kawaida. Kubali kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Wacha waende kujiinua. Angalia, wewe ni mtu wa kawaida, lakini unawasumbua akili zako. So jiulize, why? Mbona wanionee? Mbona waniseme? Kuna kitu tofauti na wewe vile ulivyo.
Amen.
Amen. Kuna mtu anambariki? Kuna mtu uko pamoja Ukabarikiwe.
Amen.
Wote waliokudharau, wote waliokusema, Mungu akakuinue, akakuweka kiwango kingine, ukabarikiwe, ukatendewe katika jina la Yesu Kristo. Nataka niongee na mtu ujue faida ya kuwa moto. Unaweza ondoa tu. Amen. Hata kuna watu wengine walikuwa baridi, wakija hapa wakapigwa kweli na mapepo. Ukiona uko baridi utapigwa kweli na mapepo, utapigwa na magonjwa, utapigwa na mateso, utakosa kazi, maana maroho ya vifungo yatakuja kwako, ndoa yako itakosa amani, Bwana atakuwa si mtu wa kueleweka.
Amen.
Lakini ukiwa na moto ndani yako utapata mwelekeo,
Amen.
maana moto ndio unaelekeza. Haleluya!
Amen.
Maandiko anasema wana wa Israeli walielekezwa na nguzo ya moto. Mungu akakubariki, akutendee mema.
Kila roho inayoandama maisha yako ikatolewe ndani yako, ikatoke ndani yako na ukafunguliwe. Waliodharau maisha yako wakatoke mbele yako, wakatoke wasikatatarabo risikatai. Yesu kamwinue katika kiwango kingine. Waliomdharau wakimwona sasa wakamshangae katika jina la Yesu. Bwana wangu Masia, miali ya moto ikawe ndani yake, miali ya moto kwa maisha yake, ukamupigania na kumtetea katika jina la Yesu.
Acheni kwanza nihubiri tafadhali, niacheni nihubiri saa hii, nasikia kwamba niacheni nihubiri. Uko umebarikiwa, hata si lazima nikuwekee mkono. Unakuja tu unaweka, kama unataka kunibariki unaweka madhabahuni na unakaa. Acheni nihubiri huu ujumbe, kuna mtu sitaki akose.
Amen.
Tafadhali nitakuombea, si ati nitakaa hapa bila kukuombea. Uko hapa nakuombea. Sijaitwa kupewa pesa, nimeitwa kukujenga, kukufungua akili.
Amen. Amen.
Nataka ujue wewe ni mtu aina gani. Si vibaya kubariki mtumishi, bado umeendeana na laini zake, lakini acha nikuhubirie kwanza,
Amen. Amen.
kwa sababu hata mimi nakubariki. Yule atakayekubariki abarikiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Naye akasema,
Patie hiyo ondoa.
usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio mahali palipo na moto,
Amen.
mahali palipo na moto ni mahali palipo patakatifu. Endelea.
Amen. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Kwa sababu hajavua viatu,
Amen.
kwa sababu alikuwa hajatakasika.
Amen.
Na ndio maana naongea na watoto wa Mungu hapa.
Amen.
Nataka utakasike kwanza, nataka ufunguliwe kwanza, ili ukikinyaga mahali kwa Mungu, moto wa Mungu uwe sawa na wewe.
Amen. Amen.
Ngoja nataka nikufungue mahali. Hebu njoo Danieli 3:6. Njoo Danieli 3:6. Njoo Danieli 3:6.
3:6 nasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru wa moto uwakao.
Ehe.
Amen. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamia.
Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. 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 Ehe. Ndio. Ehe. Wakaanguka. Wakaiabudu ile sanamu.
Nebukadneza alipoisimamisha. Lakini kuna watu watatu walikataa.
Amen.
Unaona watu walio waaminifu, watu waliosimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikataa
kuinamia nini? Sanamu. Maana walimjua Mungu ya kwamba ni zaidi ya vitu vyote.
Amen.
Wakasema liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama hapa, liwalo na liwe, nitabaki Yerusalemu. Liwalo na liwe, nitasimama hapa. Sitaabudu miungu mingine, sitashirikishwa kwa mikutano, sitalishirikishwa kwa ombea. Kama ni kunichoma, wacha wanichome, hawatanishirikisha kwa miungu yao.
Hapa unaona kulikuwa na spirit
ilikuwa inaambukiza watu. Watu wengine hata walikuwa wanaabudu Mungu,
si mtu anielewe. Watu wengine hata walikuwa wanaabudu Mungu, lakini wakapewa spirit
ya kwamba waachane wa sasa waanze kuabudu nini? Sanamu.
Amen.
Lakini kukawa kuna watu wa Mungu waliosimama. Mimi sitasujudia hata wapende wasipende, sitawahi sujudia. Amen. Haleluya.
Wacha tuone kilitokea nini. Endelea.
Amen. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri kwamba kila mtu anapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma.
Watu waliompelekea ujumbe nani?
Mfalme, kwa ajili ya kwamba kulionekana kuna watu wengine pale hawakusujudia nini? Ile sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakampelekea umbea.
Ukishikana na rafiki yako, ukijulikana unapendana na yeye,
watajua vile ambavyo watampeleka umbea ili wakukoseshe amani, ili wakukuvunjishe moyo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaendi hivi hivi, wanachagua kichwa, wanachagua kichwa ambacho kitakufanya hata wewe usikie kuumia, lakini usiumie. Nakwambia katika kusema kwako kuna muujiza hapo.
Si mtu anielewe.
Hata mtu akipeleka ripoti kwa mganga
akisema ya kwamba huyu mtu anajifanya naomba sana, si kwamba anakuweza. Nimesema tulia, tulia uone nguvu za Mungu na nguvu za migomo na nguvu za shetani.
Amen.
Amen.
Hapa kulikuwa na nguvu za midomo na kulikuwa na nguvu
za Mungu. Endelea.
Amen. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuabudu ile sanamu ya dhahabu. Amen. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Amen. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Endelea tu.
Amen. Basi Nebukadneza.
Hicho ni kipindi cha umbea.
Amen.
Hicho ni kipindi cha kusengenywa.
Amen.
Hasai hafanikiwi, alijifanya mtumishi wa Mungu. Haijaanza kwetu. Mwambie mwenzako haijaanza kwako. Haijaanza kwako. Haijaanza kwako. Ndugu zako wanaweza kukupakia damu.
Amen.
Waone vile atakumaliza. Kwa sababu hukuenda vile wanataka. Amen.
Amen.
Eh.
Ukitaka kukosana na watu ambao hawampendi Mungu, wanajipendekeza kwa Bwana, ukiwakataa kuenda katika njia zao, wakiona ya kwamba hawakuelewi, watatafuta maneno ili wataka kukuelewa. Lakini waachie Mungu awaeleze, waachie Mungu akueleze. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Nakwambia kuna watu watapata shida sana.
Watakupiga vita ili uanguke, watatafuta marafiki hata wa nje, lakini hawatakuweza. Wacha wakatafute marafiki, wawe na mikutano mingi, wasiwe na mikutano moja, wawe na mikutano mingi, lakini simama na Mungu, simama na Mungu, mtoto wangu. Ninakwambia kuwa moto, usiwe baridi. Machawi utaregesha, machawi na maneno yao.
Ukiona mtu anashukiwa saa zote, ujue huyo mtu anaonewa wivu, alafu kitu kingine amejua hamuwezi vile alivyo.
Maana kama ungekuwa unamuweza hata usingemuongea, hata usinge.
Ukiona mtu ukiona kuna kitu kinachukiwa ndani yako,
ujue kile kitu kinachukiwa ni kikubwa sana kuliko alicho navyo. Ukiona mtu anachukiwa, ukiona mtu unachukiwa, ukiona unachukiwa, maadui wanazidi kuwa wengi. Kumbuka nyota yako inaendelea kuangaza, inaendelea kuangaza, inaendelea kuangaza. Haleluya! Ukiona unawekewa mkutano, nakwambia umekuwa rahisi kwao. Si unachukiwa? Wameona kesho yako ni tofauti na leo yako, wanataka kuharibu kesho yako, lakini hawatakuweza, hawatakuweza mtoto wangu, hawatakuweza na kuambia kwa hii madhabahu watapigana na wewe, hawatakuweza, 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 hawatakuweza.
Kila unapochukiwa kuna sababu ya kuchukiwa. Sababu kubwa ni kwamba hawakuwezi. Sababu kubwa ni kwamba wanakuonea wivu. Wale wanajua ukishika position umeishika kweli kweli. Usifikiri unachukiwa bure. No, hata wewe ndugu zako wanakuchukia. Waliona ya kwamba wewe unakuja kutawala huu mji. Waliona kabisa wewe utakuja kutawala.
Waliona kabisa wewe unakuja na kasi. Wanakuja na kasi. Unakuja na kasi.
Wanaona kabisa huyu anataka tuje tumuinamie kama Yusufu. Wanajua. Lakini usiangalie hiyo. Usiangalie. Hauchukiwi bure. Hata haujaanza wewe. Hujaanza wewe. Wala sijaanza mimi. Mwanangu, sijaanza mimi. Sijaanza mimi. Sijaanza mimi. Walichukiwa hata wengine wakaenda kupelekewa umbea mfalme ili wauawe. Ukiona mtu anapelekea umbea mwingine, anataka huduma yako ife. Anataka maisha yako yasifanikiwe.
Anataka ndoa yako ife. Anataka watoto wako wasifanikiwe. Ili uwe na mastress, mainzi aje akufie hapo. Lakini hautakuwa na mastress. Utabaki kuwa moto. Utabaki kuwa moto. Utabaki kuwa moto.
Si wanaona wakiongea hadi utakuwa baridi mpaka ukose breakthrough ya maombi. Watazidisha maombi.
Kama ulikuwa ufunge siku 3, utafunga wiki nzima. Nakwambia hawatakuweza. Hawatakuweza mwanangu.
Watoto wangu, huu ujumbe nimekwambia usikize. Yaani nilikuwa niko pale lakini nasikia Roho Mungu ananiambia kuna kitu nataka kubariki watoto wangu. Mwanangu, kuna kitu chako, kuna kitu chako. Usione unarogwa bure, usione unachukiwa bure. Hapana, ukiona unasemwa Kila siku unasingiziwa wewe. Kwani huyu mwingine asionekana akoje na wewe unaonekana? Wewe jua hata kama umezaliwa katika boma na kuna watoto 7, lakini wewe ndio unaonewa. Ujue kinachopigwa vita ndio kitakuja kuwa na utajiri kubwa tu.
Kinachopigwa vita ndicho kitakachokuja kuonekana.
Yusufu alipigwa vita na ndugu zake, lakini ndiye alikuja akawafanya ndugu zake wakakula kwake. Hata ukinipata mtu ananitaja kwa sababu anajua kabisa huyu mtu anaendelea kuinuliwa na mimi sitainuliwa. Hata wewe uko kusema kwako wewe mwenyewe vile ambavyo huna akili ya ufahamu, lakini uko kusema kwako na kuchukua kwako, mwanangu, furahi kwa Mungu, wacha hao wanadamu wateseke.
Furahi kwa Mungu, wacha wanadamu wateseke. Furahi kwa Bwana, furahi kwa Bwana.
Yaani watu wakiwekea mikutano chama, wewe unawekewa mikutano na wewe hutezi chama na wao. Si unaona vile ulivyo na faida?
Amen.
Amen. Roho ya ushindi. Usiwe baridi. Ukiwa baridi utashindwa. Lakini ukiwa moto, Roho wa Mungu hatakufa. Mainzi hayatakufia hapo.
Hayatakufia hapo, yatakuja kupigwa, yatakuja kuchomeka, yatakukaribia, wataona miali ya moto.
Endelea.
Amen. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, walete hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme.
Endelea.
Amen. Nebukadreza akamjibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Amen. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayeokoa ninyi na mikono yangu?
Endelea. Endelea. Hata usiwe na haraka. Endelea.
Amen. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Yuko hapa. Wako namna, watu wa namna hiyo.
Amen. Amen.
Kuna watu wanaweza kukuletea umbea ili uwasikize wao, ili uwaabudu wao. Haleluya. Wanakuletea maneno yao ili uwafuate wao. Na wewe mara ya kwanza ulikuwa umeinua imani yako kwa Mungu na kabisa ukaona kabisa mahali hapa mimi ninabarikiwa. Nikifuata hii naona ninaona baraka. Alafu kuna mtu mwingine anakuja kwa ajili ya faida yake. Akikupinga, akipinga hata roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru hawa watu. Sijui kama nitakushukuru na wewe, lakini sijui. Lakini hawa watu waliosimama kidete na Mungu wao
walisema ya kwamba mimi
tuko tayari kufa.
Amen.
Kuna mashujaa hapa? Wako mashujaa?
Mashujaa wa Yerusalemu wako.
Hey.
Wako mashujaa wa Yesu wasiotingishika, wasiotingishwa
kabisa. Shadrach, Meshach na Abednego. Wapo watu wa Mungu walio na roho za ujasiri, wasiosujudia midomo ya watu,
wasiojijudia sanamu za watu, wasiojijudia kwa sababu ya faida zao.
Hebu nikuulize, kama ulikuwa unapendana na mtu na alikuwa huoni ubaya wake, mtu mwingine aje akwambie mtu fulani ni mbaya, Ama mahali fulani ni pabaya, na wa mara ya kwanza hata ikizidi wewe ndo alikupeleka.
Mbona hukuonyeshwa mara ya kwanza usinipeleke? Sasa umeona nini? Kwa sababu ulichokitaka hakikuwa hivyo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sisi tunatafuta Mungu, hatutafuti watu.
Hey. Wakina Meshaki walisimama kwa sababu walitafuta Mungu. Hawakutaka sifa kwa wafalme.
Hawakutaka sifa kwa mfalme, hawakutafuta sifa. Walikubali kusema, walikubali kuadhibiwa, maana alijua yuko aliye hai.
Anayekuroga si mtu wa mbali, anayekusema sio mtu wa mbali.
Anayekuchukia sio mtu wa mbali, ni hao hao karibu na wewe. Anayekutesa sio mtu wa mbali, ni huyo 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 huyo, ndio huyo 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 huyo.
Anayekuroga unafikiri anatoka Tanga? Kuwa moto, awe mamako awe mjomba wako.
Wawe nani? Moto wa Mungu hauzimike, moto wa Mungu hauzimike, moto wa Mungu hauzimike. Hakuna atakayekaribia hapa.
Nilikwambia ukiona unachukiwa ni kilichoko ndani yako. Ukiona unachukiwa na unasema, wamejua kabisa wako tofauti na wewe. Hivyo ulivyo umesimama, kuna mtu anaumia. Unaumiza wengi. Yaani kuna wengine hawakuwa na hesabu ya uchawi, lakini wanajishtukiza wamekuwa wachawi ghafla. Mwanangu unabarikiwa. Hebu nikuulize, wewe unasema una nini? Una nini wewe? Mbona unasema? Mbona unakwendea mbio? Sasa hata mwenyewe ukitembea unasema sasa mimi hata sitafanya chochote, mbona wananiroga? Mtu anayekuroga haoni leo, yuaona kesho yako unasumbua.
Unamsumbua wewe, unamsumbua. Ah! Wale wanaotuumiza sisi ni hao hao karibu yetu, lakini hawakuwezi.
Utaenda nyumbani, ukienda nyumbani, kwa mfano Mungu, mimi hata sitaki uende bara haraka. Usiende bara haraka kwa sababu nasikia kabisa kuna baraka zinakuja. Nataka ukienda bara uende na kitu ambacho
Utaangaliwa na watu, yaani uende na kitu ambacho utaangaliwa na watu na wajiulize maswali. Usifanye haraka, wacha nikuombee. Usifanye haraka, wacha nikuombee. Wacha nikuombee mwanangu, wacha nikuombee, wacha nikuombee. Uwaumize moyo hao, wacha nikuombee, uwatatize hao.
usifanye haraka. Nina maombi na wewe. Ni vile hujui, kuna maombi na wewe.
Nyumbani. Tulia kwanza. Tulia. Wakisikia huyo anakuja wakitoka, si vile walivyokuzoea.
Sio vile walivyokuzoea, sio vile walivyodhania. Ukienda nyumbani waenda na miradi, nenda nyumbani na miradi mengine, nenda nyumbani na miradi mingine, waumize moyo wao.
Kwanza tunaanza na wanaotuishi nao hapa.
Tunaanza tunao nao kaa nao hapa, tunaanza na wale hapa Likoni, tunaanza na hao hapa mnaoishi nao, hao ni majirani yako, tunaanza na wao. Aya, ya, ya, ya. Ukifika nyumbani unamaliza, ukifika nyumbani unamaliza.
Usifanye haraka saa hii.
Eh.
Mwanangu ubarikiwe. Ukienda huko hata vile umekuja kwa madhabahu wewe umechukua moto.
Ukienda huko uende na moto.
Walisema pale kwa ule mti hakuna mahali. Sawa. Sawa. Endelea na misha.
Amen. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na ufalme wako, e mfalme.
Walijijua wao ni moto,
Amen.
walijijua.
Amen.
Ikiwa mnatuweka kwa moto na Mungu wetu anajibu kwa moto,
Amen.
Usifikiri nitababaika wakati unaabudu Mungu aliye wa kweli.
na unajua kabisa 100%.
Amen.
Usiwe muoga.
Usibabaike, usiwaogope, wacha wakuseme, wacha wakusengenye, wacha wakuroge. Hawatakuweza mtoto wangu, hawatakuweza.
Wajua wewe huamini kile ninachokwambia, usifanye haraka.
Nina maombi yako na ninaamini mwanangu, ukija ukiniambia nenda nyumbani, nitakwambia vile ulivyo nenda, nenda, hakuna atakayekuweza. Kaanzishe miradi, jenga hapo nyumbani, fungulia watu biashara.
Hautaanzisha mjengo ukwame. Wewe hujui yale maombi niko nayo. Hautaanzisha mradi wowote hadi ukwame kwa sababu mtu anakuja kushika kitu chako.
Kitakuwa moto, kitamuchoma, kitakuwa moto, kitamuchoma.
Hata ukianzisha huduma huko. Unajua kuna watu wamezoeleka kwao kuna uchawi. Lakini ndani yako hakuna uchawi. Ati kwao kuna madhabahu. Wewe madhabahu yao si yao, wewe madhabahu yako ni ya Mungu. Hiyo ni yao. Nitawakule wenyewe.
Jina la Yesu.
Endelea mtumishi.
Amen. Kama si hivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Usiende na mtu ambaye hajui matamanio yako na Mungu. Atakuja kukuletea umbea wake kwa sababu ya faida yake.
Amen.
Nataka kukuvuta tamaa. Ukiona mtoto wangu unasengenywa ama unachukiwa, hata usiwakasirikie. Jua tu wewe utofauti na wao. Wawe ni ndugu zako, wawe ni nani, wamejua wewe utakuja kuwakalia. Usiseme ninaonewa. Hapana. Aliyeanzisha kusengenywa ni Yesu unayemwabudu. Hawakumuweza na hawatakuweza.
Amen.
Hii dunia kama hutaki kutajwa, maybe uwe umekufa. Lakini kuwa unaishi utatajwa. Lakini heri utajwe uwe na ushindi kuliko utajwe na ushindwe.
Wacha wakutaje mpaka mwisho wa mwisho waje wakuheshimu.
Wakutaje wakikuheshimu, wapende wasipende,
Eti mbona mimi? Sasa wewe umechaguliwa.
Amen.
Sasa kama wewe umechaguliwa na Mungu na kuna ushindi,
Amen.
si lazima ung'ang'anikiwe? Si kitu kizuri kinang'ang'anikiwa? Wengine wanaking'ang'anikia wakiharibu, Mungu anaking'ang'anikia.
akitengeneze. Haleluya, amen.
Maandiko yananikumbusha, inasema mwili wa Musa uling'ang'anikiwa na malaika na mashetani. Mashetani waliutafuta mwili wakaukosa, malaika wakauchukua wakaenda na wao.
Amen.
Watatafuta kila sababu, watatafuta kila, lakini wataikosa.
Amen. Amen.
Hata wakiipata ni hasara kwao,
Amen.
Watatafuta kila sababu ya kukulaumu, lakini wakipata wanaanguka wao, wakipata wao ndio wenye makosa, wakipata wanafungwa wao.
kwa sababu mwanangu unamtegemea Mungu kuliko wao wanaotegemea miungu yao.
Amen. Amen.
Maliza,
Amen. Ndipo Nebukadreza,
tusikize kwa makini.
Amen. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake akabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Wakazidisha maneno, wakazidisha topic, wakazidisha vitu ambavyo wanaweza kukuchoma, wakazidisha umbea, wakazidisha wakatafuta mganga mwingine mkali zaidi,
Amen.
Wakazidisha, wakaenda, wanasema wanaenda Tanzania.
wakazidisha. Yani wamekuroga na hapo watu wa Likoni wanasema hujatosha, wanakupeleka kila mahali.
Amen.
Anakuongelea na hii mpaka anazidisha na yake ambayo hakuna, ili aonekane kuwa mkweli. Nakwambia mtoto wangu unamchoma.
Anachomeka sana. Ukiona unasengenywa, watu wanaumia, watu wanachomeka, mtoto wangu.
Amen.
Hata majirani wasipokupatia chakula, hukupelekwa na chakula kwa hiyo nyumba.
Wacha wapate shida sana, wacha wapate shida sana, wacha wapate shida sana.
Na kama kuna nyumba unaishi, watu wanaongea na bwana wako vizuri, lakini akikuona wewe na kukasirikia.
Yo.
Mwanangu, ujue bwana wako tofauti na wewe.
Kuna kitu chako na vyake, kuna roho yake na yake, hakuwezi kabisa.
Ati anaongea na bwana wako, anamsalimia, akikuona wewe na kukasirikia, ujue anajua wewe ni simba.
Amen.
Anajua wewe ni simba, anajua wewe ni simba, hawezi kuongea usikie. Ya, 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 ya. Mwanangu, hiyo roho iwe ndani yako, ogopewa zaidi, ogopewa zaidi, kuwa simba wa Yuda kwao, kuwa simba wa Yuda kwao.
Eti unafanya kazi na watu wengine, wafanyikazi wengine wanakukasirikia, bosi unakuongelesha. Haijalishi. Haijalishi. Nikwambia watoto wangu, kuna kitu hapa utatoka nacho tofauti sana.
Amen.
Nikwambia Jumapili ya jana si nyuma ya leo.
Yes.
Endelea.
Amen. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake Kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego.
Wacha wakufunge, endelea.
Amen. Na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Sawa.
Amen.
Endelea.
Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Wakafungwa kabisa kabisa kabisa. Endelea.
Amen. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
Maneno yalikuwa yamewaka, yaani umeinukiwa mpaka unaonekana takataka.
Yes.
Ni mumea, wewe ni mchawi, wewe ni nani? Haijalishi mtoto wangu, unajijua mwenyewe na Mungu wako, unajijua mwenyewe.
Unajijua mwenyewe, unajijua. Watu wapate shida.
Amen.
Hata ukipeana si vyao, unapeana vyako.
Amen.
Shida iko wapi?
Amen.
Mbona unaumia kwa sababu ya mwenzako? Alafu unasema unakemea wachawi. Jikemee mwenyewe kwanza. Mbona unaonea wivu mwenzako na unafanya ibada pamoja na wao? Mungu ndiye muamini, uombe akuonyeshe shida iko wapi, ujipe shida. Haujiamini, haujiamini, hujiamini. Hata kama wewe ni mwombezi hujiamini, unafaa utoke kwa mwombezi. Hata kama una ibada, una huduma, achana nayo mwanangu. Una huduma wewe. Maana humwamini Mungu na gesi gesi.
Mungu sio kugesi, Mungu ni wa uhakika. Mungu sio kubahatisha, Mungu ana uhakika.
Hata mtu akikuona pengine una msharati ama una mlevi, haimaanishi wewe unalewa. Haumaanishi kama unalewa kama yeye. Haimaanishi wewe ni msharati kama yeye. Mmeshikana tu, lakini kila mmoja ako na mambo yake. Hata hawa wakina Shadrach na Meshach walikuwa na Wayahudi, lakini wao hawakuabudu vile walivyoabudu wale, na walikuwa pamoja.
Shida iko wapi mtoto wangu? Shida iko wapi? Yesu wako yuko wapi?
Walikuwa na Wayahudi pamoja.
Wao wengine wakaabudu miungu, hao hawakuabudu.
Tapika hiyo maroho kabisa. Unajuaje yule mtu unaweza kuokoa? Maana Shadrach na Meshach walifanya wakaokoa wengine.
Amen.
Walifanya wakaamini Mungu aliye hai.
Amen.
Yesu alifanya malaya akaokoka. Malaya akaja akamwagia Yesu mafuta. Yaani kuhukumu
Amen.
vitu msivyovijua. Wewe unaroga na mtu asiyekujua vizuri. Unaona unaroga mwenzako unamchukia. Unakuja kanisani unaona. Endelea.
Amen.
Kuna mtu vile unaongea na vile umesimama anatamani ukae. Yaani anakuchukia kwa sababu unatamani ukae.
Yaani hivyo umesimama unaona unajionyesha tu. Yaani unamupa shida sana yani. Unamupa shida sana yani. Unamupa shida sana yani.
Amen.
Sasa mwili tu wako, baguzi yako pia inakuuma.
Amen.
Mwanangu, kuwa moto usiwe baridi. Kuwa moto.
Yes.
Unajua hivyo?
Ndio.
Moto na moto ufanye nini? Bali unazidi?
Unazidisha.
Acha tuone.
Amen.
Eh?
Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
Ndiyo.
Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego.
Eh.
Utawaangamiza wenyewe.
Wewe wanakutakia mabaya wewe, nakwambia mwanangu, waliyatafuta wenyewe, wameyatafuta wenyewe, kikawaramba. Walioyatafuta kikawaramba wenyewe. Wanaokutafuta watakufa wao.
Si wanakusema kwa sababu ya faida yao.
Maneno yanabadilika, yatawageukia wenyewe. Ya huo mbea utawabadilikia wenyewe, watapigwa mapigo na Mungu wenyewe.
Walipeleka nini? Umbea. Mpaka wao wakapewa kazi ya kufunga. Wacha wapewe kazi ya kukufungia kwa maisha yako. Hata wengine wakifunga, ati wanafunga ili wewe ufungwe. Kumbe wanafunga uongezeke. Yule aliyekuendea kinyume na yule aliyekusengenya, yule aliyekukalia kikao, ndivyo walivyopeleka umbea, ndivyo waliopeleka jina lako kwa mzimu, wale waliopeleka watoto wako huko, maisha yako huko, nywele zako huko, badala ya kwamba yaani wanakupeleka ufungwe wewe, kumbe wakifika pale kwa mchawi wanajiroga.
Badala ya kuharibikiwa, wao ndio wanaharibikiwa, wewe unaendelea. Pokea hiyo roho mwanangu, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho, hawatakuweza.
Hata wakesha wakikuombea. Nilisikia kuna pasta alikuwa anaomba, wengine wanasema hiyo kanisa ya Jerusalem ipigwe, Mungu tuipige. Sasa wao wamesambaratika. Unajua wanachokitupia maroho? Unakijua? Sasa kanisa limeisha.
Wajua kuna watu hawajui Mungu wako ni muomba, hawajui Yesu ni nani hawa, yaani wanaona yule Yesu wa Barnaba tu. Kuna Yesu aliye hai aliyekufia dhambi zetu, akasema yote yamekwisha, tumwabudu yeye aliye hai.
Wacha tusikie.
Amen. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Amen. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Hebu ngoja.
Amen.
Tumetupa watu wameonekana wanne. Ndio ujue unapotengwa na watu, mtoto wangu hauko peke yako.
Wakidhani wanakutenga, yuko atakaye kusaidia.
Amen.
Hata wale waliokutenga wakikuona wakuogope.
Hebu maliza hapo ndo nikamilishe huu ujumbe. Maliza.
Amen. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akainuka kwa haraka. Ndio. Ndio. Endelea.
Wakajibu akamwambia mfalme, kweli ye mfalme.
Yes. Ehe.
Amen. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne.
Ndio.
Hali hawana daha, na sura yake yule wake mfano wa mwana wa Mungu.
Eh. Utapita katikati yao, hiyo maneno yao hayatakuongoza, uchawi wao hautakuongoza, hiyo midomo yao haitakuongoza.
Hiyo midomo walitengeneza historia ya kukuteketeza, walitengeneza hata uijui, yaani unatungiwa nyimbo na wewe mwenyewe hujui.
Amen.
Unakuja kusikia unakuwa hii nyimbo inasambaa. Amen.
Amen.
Watu wanatengeneza moto, hawajui wewe ni moto.
Amen.
Hawajui uliye ndani yako ni moto, hawajui wewe mwenyewe ni moto. Hayo maneno haitakuteketeza, maana uliletwa kwa sababu ya hiyo maneno, uliumbwa kwa sababu ya hiyo maneno. Aya, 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 aya. Hapo hapo ndipo napata baraka, hapo hapo ndipo nainuliwa, hapo hapo ndipo naona Yesu, hapo hapo ndio naosha ushindi.
Kuna watu wengine hawajui kama binadamu ule kuumbwa kwako, wengine waliumbwa tu kwa sababu utese watu, watese tu wachawi.
Amen.
Hicho kisura chako hivyo ulivyo, kuna mwingine anatetemeka. Hata kuna wengine wanaweza kuwa wana sura nzuri lakini hawana roho za kupendwa. Wewe unapendwa mpaka unakataa wengine. Sasa mpaka wanajiuliza kwani huyu ako vipi? Bado, bado, mwambie bado. Bado.
Yaani wewe umeenda ujamaa sokoni unaambiwa umetoka kwa nani? Na wewe umeenda sokoni. Achana na wao. Wapate shida sana. Wape shida.
Ndio maana nimekwambia
Kuwa moto.
Amen.
Bwana kubarikiwe.
Jina la Yesu.
Usiwe baridi.
Amen.
Kwa hiyo maneno unapita na hapo. Hapo unapita. Hapo unapita. Utawapita hapo hapo.
Wajua wakati wanapoteza time ya kukusengenya, wewe una time, wewe ni mtu wa kusaka maisha
na kumwomba Mungu na kufunga na kuendelea mbele.
Usipoteze muda wako kwa vitu visivyokuwa na thamani. Vitu visivyokuwa na thamani.
Amen.
Hatupoteze muda na wanajua kesho yako. Wajui. Pokee moto tu hapo.
Jina la Yesu.
Hawajui. Hawajui. Hawajui kesho yako. Ndio maana wanapata shida. Hai. Hai. Kuna watu unawaumiza moyo. Ndio maana nimekwambia mwanangu, sikiliza hii. Vile ulivyo hauchukiwi bure. Kuna sababu. Kuna sababu ya kufanya nini? Ambayo wewe huioni, wao wana.
Kuna sababu ya kusemwa ambayo wewe mwenyewe huioni, lakini wao wana.
Acha Mungu anijaze mafuta. Hata mimi nasikia kujawa na roho zaidi. Mwanangu, utaona mengi. Mimi sikuombee upungue, na kuombea uzidishiwe.
Hata wakizidi waombea, hapo hapo Mungu naye anazidisha baraka hapo hapo.
Nimekwambia hata kazini watu wakikusema kwa sababu ya mwili wako, wengine wakautamani. Au ukoyewe bure. Hata ukiwa mwembamba, mwembamba wako unakera mtu.
Ukiwa mnene, unene wako unakera mtu. Hawa watu hawaharibiki, ni wachawi. Hawa watu ni wachawi.
Mungu aliyekutengeneza ana sababu ya kukaa vile ulivyo. Kinachokukera ni nini?
Na wewe sio Mungu uliyenitengeneza.
Wengine wana raha za uchungu.
Wengine wana raha za uchungu. Wengine wanashangilia na uchungu. Sauti zimekwama. Maana umbea unawakula. Neno ni lake. Ay, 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 rekebika. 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 Wacha kuwa mchawi. Wacha roho mbaya. Wacha uchunguzaji wa watu wewe. Wacha kufuatilia maisha ya wengine. Wacha kufuatilia maisha ya vijana. Wacha kufuatilia maisha ya watu. Wacha kuchunguza maisha ya watu. Wacha kuchunguza maisha yao. Yuko Mungu wa mbinguni anayejua. Yuko Mungu wa mbinguni ajuaye roho za watu.
Unanishangilia na uchungu. Hili ni neno la Mungu na halina ubaguzi, linaenda na wakati wake. Mwanangu, tulia na kutengenezea adui yako.
Nakutengenezea adui yako hapa hapa, nakutengeneza huko nyumbani, nakutengeneza. Ndio maana ninakwambia hawatakuweza, hawatakuweza. Wakikuchunguza kwa mavazi, hawawezi kukuchunguza kwa roho.
Wakikuchunguza kwa mavazi, hawawezi kukuchunguza
kwa roho. Wacha waone vilivyo nje, wasione vilivyo ndani. Lakini Yesu anaona vilivyo ndani. Umia
kwa sababu ya ubaya wako. Unachukia mwenzako, alafu unajiita Mkristo. Huduma na unasimama madhabahuni. Unaonea wivu wengine. Yaani mahali anaishi ana maadui, kanisani ana maadui,
alikozaliwa kuna maadui, alikoolewa kuna maadui. Mwanangu, pokea ushindi kila mahali, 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 iwe ni kanisani, kazini, nyumbani, shuleni, ulikozaliwa, ulikooa, ulikoolewa, ushindi, ushindi, ushindi.
Huu moto utakuchoma mwenyewe. Waliofunga Shadraka na Meshaki walitumbukia wakakufia hapo. Hata wewe itakuwa hivyo, hata wewe itakuwa hivyo, hata wewe itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Roho Mungu afanye hiyo.
Kinachokukera nini? Yaani wewe uliona moto ukichoma moto? Uliona moto ukichoma moto? Na ndio maana nakwambia kuwa moto. Hiyo maroho haitakuja kukufia kwako.
Inawarudia wenyewe hapo hapo. Hiyo mainzi haitakufia kwako. Mainzi ya mateso, magonjwa itawarudia wenyewe, itawarudia wenyewe.
Yaani takataka zote unarushiwa wewe. Kwa sababu kwenu hakuna moto. Hapana. Maliza.
Amen. Kisha Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto.
Kwenye madhabahu atakuja kukushuhudia kwenye madhabahu. Adui yako atakuja kukushuhudia, atakuja kukushuhudia kwa hii madhabahu, kwa hii madhabahu, kwa hii madhabahu, kwa hii madhabahu, kwa hii madhabahu. Unayeabudu Mungu, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yesu, ni fire. Kwa hii madhabahu watakuja kukushuhudia.
Hata wale waliokuroga watakuja kukushuhudia. Kwani ni wamama wangapi wamekuja hapa walikuwa wanatesa watoto wao? Hata wewe kama yuko hapa, siku moja atainuka tu. Atainuka tu akushuhudie. Nilikuwa namkula sana huyo.
Nilikuwa namsema sana huyo. Leo naomba msamaha mbele zenu. Leo naomba msamaha mbele zenu. Hiyo itatokea, hiyo itatokea, hiyo itatokea, hiyo itatokea, hiyo itatokea.
Hakuna mahali ataenda apate msaada. Hakuna mahali. Hata wewe ndio utamwelekeza vile unataka. Kwa yale mapigo atakayokuwa imemrudia, utamwambia kuja kanisani na atakuja. Kama yuko hapa atakufuata, umwambie simama pale kwa madhabahu useme. Amen. Haleluya. Maybe mtu aliye moto mwingine.
Amen.
Walikataa, hawakushurutishwa umbea, hawakushurutishwa miungu mingine, walisimama kidete na Mungu akamtetea mpaka yule ambaye alikuwa amemfunga akamwita mtumishi.
Amen.
Nakwambia hivi mtoto wangu, ukiwa moto, hata Mungu anakuwekea nguzo ya moto.
Hautafikiwa na maadui zako mpaka ufanikiwe.
Hebu soma Kutoka 13. Mpaka ufanikiwe ama wakufe. Amen. 13:21.